Unakumbuka kuhusiana na sakata la kule Ngorongoro, namna ambavyo ilikuwa inaendelea huku kila watu wakiwa wanajaji kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, licha ya kwamba imeonekana kwamba serikali imekuwa ikiendelea pia kuweza kufanya ni kwa namna gani basi Wamasai Ngorongoro pia wanaweza kupata haki yao ya msingi ambayo hapo awali wanasema kwamba iliweza kuondoka. Sasa hii imeweza kuwachukua watu wengi pia kuweza kuona ni kwa namna gani basi wanaendelea kuchangia kile ambacho kimeendelea kule. Kumbuka kwamba hivi karibuni pia Wamasai walikuwa wamefanya maandamano ya amani kabisa wakiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuhakikisha basi kwa namna moja ama nyingine wanarudisha huduma zote ambazo zilikuwa zimeondolewa kule katika tarafa ya Ngorongoro kule ambapo vijiji zaidi ya 25 kwenye kata 11 vilikuwa vimeondolewa huduma hizo kama vile huduma ya chakula, huduma ya afya na huduma ya elimu pia ambayo wao kama Wamasai walikuwa wanaiomba serikali kuweze kuwarudishia. Sasa huko mitandaoni mijadala kuhusu sakata la kuwahamisha wakazi wa Ngorongoro ambao wengi wao ni kutoka katika jamii ya Wamasai umeendelea kuchukua taswira mpya licha ya serikali hivi karibuni kutangaza kurejeshwa kwa baadhi ya huduma zilizokuwa zimesitishwa kwenye baadhi ya maeneo ya Ngorongoro, tangazo lilokuwa limeenda sambamba na kufutwa na baadhi ya vitongoji, vijiji na kata za eneo hilo. Jambo TV iliendelea kufuatilia sakata hili lililoibua maswali na sitofahamu kila uchwao kutoka kwa makundi ya wadau mbalimbali kuanzia vyama vya siasa, vyama vya kitaaluma, viongozi wa kidini, wanaharakati na hata serikali yenyewe, kila mmoja akitoa maoni, mawazo na mtazamo wake kuhusu jambo hilo. Kupitia mitandao yake binafsi ya kijamii, mwanasheria na mwanaharakati Fatma Karume amehoji endapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepewa mamlaka ya kuondoa huduma za kijamii kama vile afya, shule, barabara na kadhalika kwa anavyojisikia na kuzirejesha kama anavyojisikia. Ambapo katika hoja hiyo amedai kuwa endapo rais anaweza kufanya hivyo basi Watanzania si rais bali ni watumwa. Amedai kuwa yeye binafsi amekwazika na kushtushwa kuona Rais Samia Suluhu Hassan kupitia serikali anayoongoza inaondoa huduma za kijamii Ngorongoro, ambapo athari zake ni pamoja na watoto kutokwenda shule, wagonjwa kukosa maeneo ya kupata huduma ya afya, ikiwemo kina mama kujifungulia nyumbani, wafugaji kukosa maeneo ya malisho na kadhalika, jambo ambalo amelitaja kuwa ni dhambi kubwa kwa kuwa hakuna maendeleo yoyote yanayofanyika katika eneo husika. Lakini kwa hapa kile ambacho amekisema Fatuma, amesema ukishachukua na huduma za kijamii kwa miaka kuna athari kubwa that you will never be able to correct. Pili, kuzirejesha inachukua muda, hazitorudi kwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia katoa amri ya kuweza kuondoa hizo huduma ambazo zimetolewa huko. Kwa hiyo ni Wamasai wataendelea kusafa, kuhangaika kwa miaka mingi ijayo. Why did she do this? Kufuatilia sintofahamu hiyo, Fatuma Karume amedai kuwa kwa sasa itachukua miaka mingi sana jamii ya Wamasai kuamini serikali, kwani huduma za kijamii zinahitaji uaminifu baina ya jamii lenga na serikali, na kwamba mtazamo wake unaamini kuwa wajawazito itawawia vigumu kujifungulia kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya, jambo ambalo itapelekea kuongezeka kwa vifo vya wazazi na watoto na kadhalika. Kupitia mchapisho yake aliyotoweka kwenye mitandao yake binafsi ya kijamii, Fatma Karume ambaye pia amewahi kuwa rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS amedai kuwa Wamasai wameonyesha umma kuwa kwenye kudai haki hupaswi kupeleka watu wachache mbele, kwa kuwa ni endapo akipelekwa watu wachache mbele itawia rais serikali kushughulikia nao. Hivyo amepongeza hatua za serikali kufanya maandamano ya pamoja na kuungana katika jambo hilo. Amesema Wamasai wametuonyesha sote kuwa haki zinadaiwa, mtawala hagawi haki. Ni matumaini yangu kuwa Watanzania watadai haki. Serikali wa Masai waliyetegemea wataleta maendeleo ndio inachukua huduma zote za kijamii ili kuwalazimisha kuhama. This is inhebo kabisa. Wanasema inakumbukwa kuwa Fatma Karume ametoka kwenye familia yenye historia ya uongozi inayohusika kwenye nyanja mbalimbali za kimageuzi nchini. Hivyo jina Karume ni jina linalotajwa kwa heshima kubwa sana nchini na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa kuwa hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni babu yake. Lakini kama hiyo haitoshi, Ali Haji Amani Abeid Karume ambaye ni rais wa awamu ya sita wa Zanzibar ni baba yake mzazi. Kwa hiyo ni kusomee maoni ya baadhi ya watu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza akasema kwamba Samia akigombea tena 25 nitajua kuna kitu chake kinatafutwa kwa ajili hapo. Mwingine anasema chama cha madaktari, chama cha walimu, chama cha madereva, chama cha wataalamu wa haki za binadamu na vyama vingine kitaalamu na kimikakati vinapaswa kuilaumu serikali na kuongezeka namna bora kufanya kwa ubora kote nchini. Mwingine anasema kwa hiyo hafai kuwa rais na ilitakiwa ajiudhuru. Kwa hiyo jambo la kumnyima watu wake huduma muhimu ili Samia limemuondolea sifa na kuendelea kuwa rais mwaka 2025 na hatufai kabisa. Mwingine anasema huyu Rais Samia haoni aibu hata kugombea kiti cha urais, maana asilimia kubwa nchi nzima hawampendi, hata wafuasi wa CCM nao hawampendi. Kwa heshima yako Samia 2025 CCM isimamishe mgombea mwingine, la sivyo urais wako utakuwa wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikiendelea kusomea maoni ya baadhi ya watu wengine, nasema da, hii inaumiza kweli kweli kuwaona Wamasai namna ambavyo wamekuwa wakiteseka na kuumizwa kwa kile ambacho kinaonekana ni mateso makubwa. Mwingine anasema sawa, alipaswa kwenda hatua moja zaidi kwa kuwashauri au kuwataka hao waathirika wafanye nini. Ni mwanasheria basi walao wangetoka mbele kuungana na wengine kuona haki inatendeka, lakini haya mitandaoni hayawasaidii zaidi ya kuonyesha msuli kwa watawala kwa mwamvuli wa Karume. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakiendelea kumtupia maneno makali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho kimekuwa kikileta utata kwa hivi karibuni. Mimi nikwambie tu kwamba una nafasi ya kuendelea kuchangia ujumbe wako hapa kuhusiana na hiki ambacho umekisikia hapa Baharia TV. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.